Huku mamilioni ya Wakenya wakilalamikia makali ya hali mbaya ya uchumi nchini kutoka na janga la korona, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imesikia kilio chao na kuzindua mradi wa shilingi bilioni 53.7 kusaidia familia ambazo zimelemewa na janga la korona pamoja na wafanyabiashara. Mradi huo unaangazia ajenda 8 kuu za kulinda uchumi.
Because also of the impact of this pandemic, it has also had a negative impact on our economy. And there are many Kenyans who have been stripped of their dignity, cannot feed their families or pay their rent. And many of these Kenyans find themselves in very vulnerable and difficult situations. And that is why, as a government, we have been trying to do everything we can within the resources available to see how we can support these vulnerable Kenyans.
Katika mradi huo, shilingi bilioni 30 zimetolewa kulipa deni la serikali kwa huduma kwenye sekta ya ujenzi wa barabara. Shilingi bilioni 5 zitatumika kwa ujenzi wa barabara ambazo zimeharibiwa na mafuriko nchini, hali ambayo itatoa ajira kwa vijana. Sekta ya elimu pia itanufaika na shilingi bilioni 6.5 zitakazosaidia kuwaajiri walimu 10,000 na kuimarisha elimu ya kidijitali. Serikali inanuia kuwaajiri walimu ambao wametoka kwenye taasisi za mafunzo ya walimu. Rais pia akitangaza kuwa serikali yake imekuwa ikitoa shilingi milioni 250 kwa familia zisizojiweza kutokana na janga la korona.
And we have now changed the mode of delivery and replaced it with one where money through M-Pesa is directly sent to families. And through this process, we have managed to bypass brokers and various cartels that used to dominate the sector.
Wafanyabiashara wadogo pia hawajaachwa nyuma, kwani serikali imetenga shilingi bilioni 10 kama marejesho ya ushuru kwa wafanyabiashara. Serikali pia itatoa shilingi bilioni 3 kama mkopo kwa wafanyabiashara wadogo, huku pia ikiwaajiri maafisa wa afya 5,000 zaidi ili kukabiliana na janga la korona.
I also therefore take this opportunity to once again urge Parliament to consider on a priority basis the budget proposals to anchor my 8-point economic stimulus program in order for us to be able to release this money to assist Kenyans who are in need.
Shilingi bilioni 1.7 zaidi zitatumika kuongeza nafasi ya vitanda kwenye mahospitali, hatua ambayo itawasaidia wanajua kali. Wakulima nao wakinufaika na shilingi bilioni 3, huku shilingi bilioni 1.5 zikitumika kuwasaidia wakuzaji maua kupata masoko ng'ambo. Sekta ya utalii pia itanufaika na mikopo ya kitita cha shilingi bilioni 2 kuwezesha sekta hiyo ambayo imeathirika zaidi kustahimili makali ya korona. Shilingi bilioni 1 zitatumika kukabiliana na mafuriko miongoni mwa fedha zingine muhimu. Apollo Kamau, K24 Weekendi.